Yagĩrĩire tondũ itirahota gũteithia.
Ni mswada unaonuia kupendekeza mtu mmoja kura moja shilingi moja katika bunge la kaunti ya Kiambu. Mwakilishi wadi wa Kamenu Peter Mburu ndiye anayependekeza kuwa wadi zenye idadi kubwa ya watu zipate mgao wa fedha kwa wingi kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kiambu.
Nimejaribu kuleta mswada ya kwamba rasilimali za kaunti zigawe kulingana na wingi wa watu, na mimi nimeleta mswada wa one man one vote one shilling, kwa sababu kwa hakika nitapeana mfano. Basari kule Kiambu County tunazigawa equally kwa usawasawa amongst the 60 wards. Kila ward inapewa beneficiaries 400. Kwa hakika mimi kama mwakilishi wa Kamenu niko na 55,000 voters. Ile ward ndogo huko Kiambu iko na voters 10,000. Kwa hakika mimi ukinipa basari zinatoshana na hawa wengine, mimi watu wangu wa Kamenu hawatafikiwa na huduma bora ya Kiambu County. Na ndiposa mimi nimewaomba wabunge wenzangu wakubali kuniunga mkono, ndio tulete usawa katika ugavi wa hii mali ya rasilimali ama hii keki ya Kiambu County.
Mburu pia amezitaka kampuni zilizo katika wadi mbalimbali kaunti hiyo ya Kiambu ziwafaidi wakazi wa wadi husika kwa asilimia 20 ya mapato yanayoelekezwa katika serikali ya kaunti. Mburu amesema wadi zilizo na idadi kubwa ya watu hupata mgao sawa na wadi zilizo na idadi ndogo ya watu, na basi maendeleo hayafikiwi inavyostahiki.
Hata hivyo, nimeleta mswada mwingine kupitia kwa Finance Committee ya kwamba kwa sababu tunapitisha hii finance bill, lazima tuangalie ni kiwango ngapi tutakuwa tunabakisha kwa every ward ama kwa every constituency. Na mimi nime recommend tuache 20% of whatever is collected in that ward iache kwa hiyo ward kama njia ya kuleta maendeleo kwa hiyo ward. Na mimi ningetaka niseme Gavana Kimani Wamatangi ambaye amekuwa seneta wetu miaka 10, hata ni yeye alikuwa ameandika hiyo bill ya one man one vote one shilling. Amenihakikishia katika serikali yake atahakikisha ya kwamba ugawi wa rasilimali utagawa kulingana na wingi wa watu.
Mburu alitoa mfano wa kaunti za Lamu West na Isiolo ambazo zina idadi ndogo ya watu hata kuliko wadi yake ya Kamenu ambayo anaiwakilisha. Wawakilishi wadi wenzake kutoka Kiambu wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Gatuanyaga Jackson Lunge wameunga mkono hoja ya Mburu na kusema wataiunga mkono katika bunge la kaunti hiyo.
Na kuna mambo kadhaa ambayo nimeangalia hasa kwa wodi yangu ambayo tunasema lazima kama ni factory ambayo iko eneo ile, wananchi wanasaidika. Na watasaidika kwa namna gani? Hasa kama sasa pale Gatuanyaga niko na shida ya barabara. Contractor alipatiwa kazi, baadaye akatoweka. Iko watu wa Kwale ambayo ni contractors ambayo wanachimba mawe. Hiyo mawe wanafaa wanachimba, lakini ile kodi wanalipa 20% inafaa inarudi kwa ward. Inafaa inarudi kwa ward, inasaidia mwananchi. Kama ni kampuni kama Del Monte inafaa kurudisha 20%. Inafaa kutuandikia wafanyikazi, inafaa kuchukua vijana. Sababu gani? Wasipofanya hivi hakuna yoyote tunasaidiana kati ya kampuni na kati ya mkaazi, sababu wale watu wenyewe watu ni kuharibia tu hewa, wanaachwa na air environment ambayo sio conducive. Kunakuwa na outbreak ya magonjwa kutokana na hiyo vumbi, kutakuwa na outbreak ya magonjwa kutokana na ile dawa inakuwa spread na Del Monte. Kama watu wa Gatuanyaga tusipopata haki, hatuwezi pata mahali pengine.
Mburu amewataka wawakilishi wadi wenzake kuunga mkono mswada wake kikamilifu na kusema ana matumaini gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ataunga mkono. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.